Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faida Shukuru na topic yetu ya leo itakuwa ni mengi tunapitia in our walk with God. Katika hii safari ni mengi tunapitia in short. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 16:33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wetu kwenye hii safari ni wengi sana. Yani like I can speak from experience. Inafikaga time yenye unakuwa unasema hivi, mie nataka niache hivi vitu, to the point where you just say like I'm done, nishachoka. Lakini Yesu alikuwa kunasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Na unaweza kuwa unasema but I'm just a human, I'm not like him. Yes, ni kweli uko like him, but you're trying to be like him. Kwa Yesu unaweza ukasema yule ni Yesu na mimi sio Yesu. But the whole point of Christianity kwetu si ni kutry to be like him. Yani tunataka tuishi kama Yesu alivyoishi yeye. Tunataka tusimame kama alivyokuwa anasimama. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4:17 inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema dhiki yetu ni ya kitambo tu, which means kweli sasa utaweza kuwa unaikala uko unalia, lakini kesho utacheka. Sasa utaweza kuwa unaikala uko unalia, uko unamuuliza Mungu juu ya nini kiko kinabakia kina happen, juu ya nini nilikosa hii kazi. Lakini dhiki ni ya muda. Hiyo dhiki yenye uko unabakia unalia kila saa, maybe kwenu kunyumba bako wanakuita majina, maybe mu barabara bako wanasema vimone ule uko unajizeekesha, lakini ujue yote yanapita. Hakuna kitu ambacho kinabaki milele. Yaani hapa chini ya jua kila kitu kina muda wake. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia 6:9 inasema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke katika kutenda mema. Najua wengi wenu utaweza kuwa unasema hapo hivyo, tusichoke katika kutenda mema, bana kuwaga nafanza mema kila saa, lakini hiyo sio kweli. Like unaweza kuwa you haven't reached that situation where unamfanzia mtu kitu then in return bana kufanzia kitu kibaya. Unaendelea unamtendea mtu mema every single day, unakuwa unamsaidia na hiki na hiki na hiki, lakini in return bale batu wanakuturn on you, bale batu ndio wanakuwa make hey, mpaka unakuwa unajiuliza wewe peke, mtu si nilikuwa kana msaidia, mtu unakuwa kana msaidia every single time. Naweza nikasema like example kwa urafiki, mara nyingi unakuta mtu alikuwa rafiki yako kwa muda mrefu sana, afu the exact same person njo ana turn around anakuwa yule mwana kustab in the back. Ule ule mtu mwanakuwa unaaminia kwa kila kitu, yani wewe unakuwa unamsaidia, like alikuwa kwa in trouble, tunasema anaenda hospitalini, aliumwa, wewe ndio unamuuguza, wewe ndio una take care of everything in their house, familia yake, like you just take all the responsibility. Inafika wakati ule mtu wakati ashapona ana turn their back on you. Yeye ndio anakuwaga kusema, yeye ndio anakuwaga kufanzia yake. Kisha inafika wakati akikuwa na shida tena anakugeukia na kuambia nahitaji msaada wako. Najua unaweza ukachoka, unaweza ukafika point unakuwa mi nachoka hapa sasa, hii moya njo basi sitafanza tena. Lakini Biblia inasema tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Yes, mtu ataweza kuwa alikubetray, najua iko really really hard. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unamwaminia sana, kama ni mtu ambaye ulimchukulia kama rafiki yako kipenzi, Kama ni mtu ambaye ulikuwa unasimama unasema huyu ni my ride or die, ndio maana kugeukia na kustab in the back, afu tena anarudia tena na kuambia niko na shida, I need your help. Najua hapo ni vigumu sana kugeuka unakuwa yes I can help you again, yani kwa moyo mmoja. Najua wengi wetu tutaweza tukamsaidia, tunasema just because I'm a Christian sina option ya kufanya hiki, but in your heart still ukingali na ile resentment towards that person. In your heart still ukingali unaikala uko unasema hivi, I don't wanna help this person, I don't wanna do, I will never help this person. Anakukosea mara ya kwanza, unasamea, unasaidia tena. Mara pili ana do the exact same thing, unarudia tena, unasamea, unaenda tena, unasaidia. Najua itafika at the time wewe unakuwa unasema nachoka hapa, sitamsaidia tena. Lakini tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema, kwa sababu utakia kulipiwa kwa wakati wako, utakia kulipiwa make utakia vuna, utapata mavuno yake. Ni ile hata mpandaji akipanda, inafikaga wakati banapanda hivi, kunatokea ka rain, kunatokeaga kinafikaga wakati like ko balimaji bambo bankuwaga banaangalia gisi like the weather is, inabidi apalilie, avune, achunge throughout all the seasons kusudi avune. Yani itafika wakati na utavuna ulichopanda. Nasema ukipandacho ndicho uvunacho. Ukipanda mabaya ndicho utavuna. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24:13 nasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Najua utaweza kuwa unasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, it's easy kuenda tu gisi unataka. Like it's really easy, it's not hard kwenda gisi unataka. Like naweza ukasema mfano wengi wetu nasema like gisi mtu aliokoka like in the beginning ilikuwa like ile nikwambia hivi, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Now that you're in, unakuwa unaangalia unajiuliza, mbona shida ni zangu, mbona matatizo ni yangu, kwa Yesu kuna raha tena nini? Ukiangalia like on your side, betrayal ni yako, magumu ni yako, kifo mfamilia ni weye, make kila shida za kila aina ziko tu kwako. Lakini nasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Utafikia fasi peko na majaribu yenye anaanza kuwa nakufuata mpaka unaikala kwa jiuliza, mitu ndo mwenapata jaribu. Afu ukiangalia wenzako on the side, unakuwa unaangalia bako fine. Ukiangalia wenzako on the side, uko unaangalia huyo anaonekana ako fine mwa njia yake, jua ni mitu nothing is going right kwangu mie. Jua ni mie tu ndo mwenye nakuwa nasimama nasema hapana mara. Jua ni mitu ndo familia yangu iki, jua ni mitu ndo masomo iki, jua ni mitu ndo nakosa kazi, nafukuziwa kazi almost every time na sikufanza hata kosa. Lakini nasema mwenye kuvumilia hata mwisho, yani usimame to every single season. Mwenye kuvumilia hata mwisho, maana iwe ni mvua, jua, snow, fall, spring, mwenye kuvumilia hata mwisho. Yani wewe usimame kwa kila season na wakuta unasimama vile vile straight, yani ukupima tu unajiingiza mwake. Na hicho kitu ni kigumu sana kusimama. Unaweza kuwa unasema mie hapana, mie nashindwa, baba nisaidie hapa, this is the end for me, mi naenda acha. Unakuwa unaangalia pembeni, haswa nasema kwetu sie mabinti inakuwaga vigumu sana kusimama. Like kusimama, unakuta mara bamoya tunaangukia huku kuzina, bengine panaanguka tu just because alipata mtu ile unakuwa unatembea. Najua naweza nikasema almost kila fille mwenye Mkristo ashaga receive a comment uko najizehekesha, stop dressing the way you do, like utaweza vala hiki, ukisuka kadogo, kakusuka bitakuwa kawanja katakuwa, ukibana unavala, ukivala hivi wanakuona ni kanzu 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 jipe kanzu jipe, wanakuambia hivi we naye kwa ukivala kapantalo siku moja katakuwa uko najizehekesha, we ni fille fanza hiki.
Acha kuvalavala hivyo vitambala. Na mara nyingi bafie ba mingi tunakuwaga tunabana, tuna fall under that part. Tunakuwa sa vile tunaangalia bale watu ndo wanakuwa sa Mungu, hatukwagi tena tunawaza Mungu yeye anataka nini. Hatukuwa tena tunawaza if I do this, this is going to be bad. Nikifanza hiki nitatoka katika msimamo wangu. Nikifanza hivi, amina, like hatukwagi tunawaza mara nyingi hicho. Ni ile unakuta anasimama kweli, ninaweza kuwa nikasimama saa kama na hii nilikuwa nasimama hakuna kinchapata, but as soon as I start receiving the comments, uko najizehekesha, uko mtoto mdogo sana, why are you dressing like that? You should be dressing like somebody your age. Na hizo comment mara nyingi zinakuwaga zinatufika iko, cause ukitizama binti mwenye yako around your age, like they look good, banabana makeup, wigi, bisuko, nini, like they look really good. Then you start asking yourself like, why am I even dressing like this? What's the point of it? Sema kwambia hivi, kawe tu ndo mwana kwa Mkristo, Mungu anaangalia karoho. Mungu anaangalia karoho. Lakini tena ukisoma kitabu cha Yakobo kinasema imani bila matendo ni bure.